Baraza la Vijana wa Chadema Taifa ambaye mwaka huu nitamaliza muda wangu. Nawashukuru watu wa Kagera, mmenionyesha wema na ukarimu wenu. Mlinilea hapa Iungo Boys High School na leo mmenisindikiza kuchukua fomu. Asanteni sana, asanteni sana ndugu zangu. Awali ya yote naweza nikasema kwamba nimewiwa kugombea uwenyekiti wa kanda ya Victoria na fomu nimechukua mwenyewe, fomu nimeilipia mwenyewe, ili nitakapopita katika mapito magumu kama niliyopita nayo na baraza la vijana wakati wa mwenda zake, nikumbuke kwamba fomu sikuchukuliwa na mtu, nilichukua mwenyewe. Lazima nilifikishe hilo gurudumu mpaka mwisho. Nimetumikia ndani ya baraza la vijana katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hakuna mtu asiyejua uadilifu wangu ndani ya Chadema. Hakuna mtu asiyejua commitment yangu ndani ya Chadema. Hakuna mtu asiyejua namna ambavyo nimejitolea na wenzangu ambao tumekuwa nao vijana, na ndio maana vijana wa Bukoba leo wamenipa heshima kwa commitment hiyo. Naona ninastahili kuiongoza kanda ya Victoria.
Bwena bwena bwena.
Ninaombeni kila la heri, Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Aluta continue, mapambano yanaendelea. Imani yangu ni kwamba Victoria inahitaji mabadiliko. Imani yangu ni kwamba Victoria inahitaji mabadiliko. Imani yangu ni kwamba Victoria inahitaji mabadiliko. Tazungumza mengi baada ya kuwa nimeteuliwa kugombea. Leo nimechukua form, nitaeleza sera zangu waziwazi kwa nini Victoria inahitaji mabadiliko na kwa nini Pambalu ni mtu sahihi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Chadema, kwa majina mbele yenu ninaitwa Peter Kaiza Mtagaywa, katibu mstaafu wa jimbo la Ilemela Mwanza ndani ya kanda hii ya Victoria. Ni mjumbe mstaafu wa Baraza Kuu la Chama Taifa kwenye kanda ya Victoria. Ni mjumbe wa mkutano mkuu Chama Taifa mstaafu. Kwa hiyo nipo mbele ya vyombo hivi vya habari pamoja na kuzungumza na kumsindikiza kamanda wetu John Pambalu kuja kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa chama kanda ya Victoria kwa sababu kuu za msingi. Kwa nini tumekuja Kagera? Tumekuja Kagera na Bwana Pambalu, yeye tukiwa tunaamini kwamba ni kiongozi sahihi anayepaswa kusimama na kuliongoza kanda yetu ya Victoria, kwa maana kanda sasa inahitaji mabadiliko ya kiuongozi ili tuweze kuirudisha Chadema tuliyoihitaji na tuliyoiona kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015. Tunazo sababu za msingi ambazo tumekuja kuzizungumza hapa. Kanda ya Victoria inahitaji kurudisha wabunge na kuongeza wabunge zaidi kwenye majimbo 25, walau tupate wabunge wasiopungua 15 kwenda mbele kadri ya Mwenyezi Mungu na nguvu yetu tutakavyoiweka pamoja. Kanda ya Victoria pamoja na majiji ya Mwanza, kwa maana ya manispaa za Mwanza, halmashauri zilizopo ndani ya manispaa ya Bukoba na zile zilizoko kwenye miji mingine kwa maana ya Geita, Kagera na Mwanza, tunahitaji kupata madiwani walio wengi, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa serikali za mitaa. Sasa hayo yote hayawezi kutendeka kama tutakosa kumpata kiongozi mwandamizi anayekifahamu chama, ambaye yuko tayari kuweza kutoa miongozo sahihi kwa viongozi kwenye ngazi zilizoko chini yake ya kanda, kwa maana ya mkoa, wilaya, majimbo, kata mpaka na mitaa yetu kwa maana ya matawi. Hivyo basi, kwa ujumbe huu ninawaomba sana wana Kagera, mtupe nguvu na mumpatie nguvu Mheshimiwa Pambalu aweze kupigana hii vita. Ni vita ya Mungu, kwa sababu kiongozi anawekwa na Mungu. Tutampata Mheshimiwa Pambalu au mwenyekiti wa kanda, ili sasa chama kiweze kujielekeza kwa wananchi na tuweze kuileta Chadema itakayoiongoza kanda ya Victoria, kwa sababu kubwa ya msingi, Victoria, uamuzi wa kula za urais na kuchukua dola ya nchi hii unategemea Victoria. Kwa hiyo wana Kagera, kupitia ofisi ya Chadema mkoa wa Kagera, basi tutoe baraka zetu na tufanye maombi. Mheshimiwa Pambalu fomu yake aichukue vizuri. Kagera zungumzeni, kuanzia Kashai, zungumzeni na wajumbe wanaotokana na mkoa wa Kagera wanaoelekea kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi kanda ya Victoria. Basi kula zake na nyie muwe mashahidi, wampatie Mheshimiwa Pambalu. Lakini nyanyueni simu, shikeni simu zenu, zungumzeni kwenye WhatsApp, zungumzeni kwa kutuma message, zungumzeni na wajumbe wengine kutoka mikoa ya Geita na Mwanza, Ili wamwamini na Mheshimiwa Pambalu waweze kufanya kazi. Na kwa kumalizia, binafsi yangu Mheshimiwa Pambalu namtambua, Mheshimiwa Wenje namtambua, na wengine watakaojitokeza tunawatambua na tumefanya nao kazi. Kwa hiyo sijakosea kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Pambalu, ni kiongozi sahihi atakayetuletea mabadiliko na kuweza kukiimarisha chama ndani ya Victoria, ili Victoria ikae juu sasa, na zile kanda zilizokuwa zinatuona tuko juu, sasa hivi tuko chini, tunakuja kurudi kwa pamoja na kwa nguvu ya pamoja tutashinda. Peoples
Power! Kwa majina ninaitwa Geoffrey George Ruiza, ni mwenyekiti wa baraza la vijana manispaa ya Bukoba. Kwanza nipende kuwashukuru vijana wote ndani ya manispaa kwa kuweza kumpokea mwenyekiti wetu wa baraza la vijana taifa kuja kutuwakilisha kama vijana ndani ya kanda yetu. Sisi binafsi tunaamini kwamba Pambalu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na tumeweza kumpima katika vita aliyopitia wakati wa kipindi cha mwenda zake. Tumeweza kuwa naye, tumepita katika maeneo mbalimbali tukiendelea kuhamasisha na kufanya kazi za chama kwa umoja, lakini yaliyotukuta nafikiri Watanzania wote wanafahamu. Lakini ameweza kusimama na sisi kwa kipindi chote, tumepigana vita ya chama na tumeweza kufanikisha. Sasa anaenda kutuwakilisha katika ngazi ya kanda. Tunamwamini Pambalu, tunaiamini Chadema. Wakimteua Pambalu, tunaamini ndani ya kanda yetu tunaenda kupata mafanikio makubwa, kwa sababu ni kijana ambaye bado ana nguvu na ni kijana bado ana uwezo. Kwa hiyo tunaamini ataenda kutuwakilisha kwa kipindi kirefu. Sisi baraza la vijana manispaa ya Bukoba tunawaomba Watanzania wote na wapiga kura wote ndani ya kanda ya Ziwa waweze kumchagua Pambalu kwa moyo mmoja, wasiweke visingizio vingine wala kuwa na propaganda ambazo zitaendelea kutembea, kwa sababu hizi ni kazi za kisiasa. Tunaamini yapo mengi yatakayozungumzwa juu ya Pambalu. Sisi tunamwamini na tunasimama kumwombea kura ndani ya kanda ya Ziwa. Zitakapofika salamu hizi, wapiga kura wote waweze kumchagua Pambalu tarehe 24 wakati tutapoenda kufanya uchaguzi wetu. Tunawaomba Watanzania wote wamuunge mkono Pambalu. Tunaomba Wanakagera wote wamuunge mkono Pambalu, wapiga kura wote wamuunge mkono Pambalu. Sisi tutasimama naye na tunaendelea kumwamini kwa sababu bado tuna imani naye.
Ninaitwa Avitus Gideon, ni mwenyekiti wa Bavicha Kitendaguro, lakini ni mwakilishi wa Bavicha ngazi ya wilaya manispaa ya Bukoba.
Nyuma kidogo, sogea nyuma.
Nimefika kumsindikiza kijana mwenzetu, kijana aliyekuwa ambaye ni rais au mwenyekiti wa baraza la vijana taifa. Nimekuja kumsindikiza kwa sababu kuu mbili au tatu. Ya kwanza, mimi naamini katika vijana, na sio tu katika vijana, lakini vijana wenye uwezo. Sasa ukimzungumzia Pambalu na sifa zote alizonazo, ana uwezo wa kuiongoza hii kanda bila ya kutetereka na kwa nguvu kubwa. Kama ambavyo tunafahamu, kanda yetu imekuwa ikiongozwa na mwenyekiti aliyepo mpaka sasa hivi kwa miaka 10 sasa. Lakini huu ni wakati wa kufanya mabadiliko. Tunafanya mabadiliko kwa sababu gani? Kwa sababu kanda yetu imeshuka, kanda yetu imerudi nyuma. Tulikuwa tumeshafikia hatua fulani ya kuwa na wabunge wengi, lakini sasa hivi kanda imerudi nyuma, kanda haina uwakilishi wa kutosha. Kwa hiyo chini ya Mheshimiwa John Pambalu aliyekuwa mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa Bavicha, kwa nguvu aliyoitumia anaweza kuivusha hii kanda na kusogea mbele na kuwa na wawakilishi wengi wa wabunge, kuwa wawakilishi wengi wa madiwani, kuwa na wawakilishi wengi wa serikali za mitaa, na hatimaye tukachukua dola kama ambavyo ilivyo dhamira yetu ya Chadema kuchukua dola. Kwa hiyo nawaombeni sana wapiga kura, na wasii sana wapiga kura ambao wataenda kupiga kura, wapige kura kwa maslahi ya chama chetu, na maslahi ya chama chetu chini ya kanda ya Victoria yako chini ya Mheshimiwa John Pambalu, yako chini ya Mheshimiwa John Pambalu. Hatuna mtu mwingine ambaye anaweza kuivusha hii kanda zaidi ya Mheshimiwa John Pambalu. Na waomba sana na wasii sana wapiga kura, tafadhalini sana, nenda na maslahi ya chama, nenda na nguvu ya chama, msitangulize maslahi yenu mbele, bali mtangulize maslahi ya chama Na ambaye anaweza kutanguliza au kuhakikisha maslahi ya chama yanalindwa ni Mheshimiwa John Pambalu.